Watu sasa hivi wamekuwa na misongo sana ya mawazo, lakini nini hasa kinaweza kikawapelekea kwamba waepukane na hii misongo ya mawazo hasa?
Vitu ambavyo vinapaswa kufanywa au tunaweza tukasema hatua zile za awali za kuchukua moja kwa moja ili watu kuepukana na sonona au msongo wa mawazo ni kwamba tunakuwa tuna categorize katika njia kuu mbili. Ya kwanza tunaenda kuangalia upande wa medical treatment, lakini pia na upande mwingine tunaenda kuangalia tunasema upande wa kisaikolojia, ni namna gani tunaweza kuwasaidia wananchi wa Tanzania pamoja na wana Dar es Salaam kiujumla tunapozungumzia. Kwa hiyo katika njia hizo mbili nitaweza kufafanua njia moja baada ya nyingine. Kwa mfano ukiangalia kwenye upande wa medical treatment huwa zipo, kuna zile tunasema dawa ambazo tunasema ni antidepressant au tunasema antidepressant nini medicines. Zile dawa ambazo mgonjwa ambaye yule tunaweza kusema ambaye ana ile sonona ambayo imepitiliza kabisa, mwingine unakuta ajiwezi, hawezi kuzuia hisia zake. Kwa hiyo yule tunamshauri aonane na daktari. Akishaonana na daktari atajua daktari ni dawa ipi sahihi ya kumpatia. Na mara nyingi tumekuwa tukiepuka kutaja aina za madawa watu ambao wapewe. Yamkini wengine huwa wanapoona kwamba daktari ametaja dawa fulani wanaanza kumeza zile dawa wakiamini kwamba ni wanaweza kujitibu wao. Lakini pia katika njia ya pili tunazungumzia juu ya saikolojia. Na unapozungumzia saikolojia unazungumzia neno pana sana. Saikolojia tunapozungumza mtu huyu, cha kwanza ni lazima akutane na mtaalamu ambaye tunasema therapist, ambaye ni mbobezi wa masuala ya tiba ya afya ya akili, ambaye anaweza akamsaidia au anaweza akamsababisha yeye kuepukana na ile hali. Kwa hiyo lakini pia katika mazingira ya kawaida kwenye hii upande wa saikolojia, ndugu mtazamaji na ndugu mtangazaji, ni kwamba kinachotokea ni nini? Tutakushauri upate afya njema ikiwa pamoja kula vizuri, lakini pia tutakushauri ufanye mazoezi. At least kwa mfano mtu ambaye amepata hiyo shida kwa muda mrefu sana anashauriwa afanye mazoezi mara 3 kwa wiki. Lakini pia lifestyle tunapaswa pia tutamshauri kubadilisha aina ya maisha. Kwa hiyo mtu mwingine unakuta anapata msongo wa mawazo kutokana na maisha fulani ambayo anaishi. Lakini pia kama tutamshauri abadili, kama alikuwa ni mlevi mfano, tunaweza kuchukulia mfano mwingine anasema mimi nakunywa sana ili kuondoa mawazo. Hajui kwamba anapokunywa sana inampelekea kupata hiyo hali kwa kuongezeka kuwa maradufu ya sonona. Kwa hiyo ambacho tunawashauri ni kwamba wabadili mtazamo, wabadili lifestyle, ile maisha ambayo wanaishi kila siku. Hii pia inaweza ikawaokoa kutokana na changamoto hiyo.